Wa mkaaji wa Voi na mwenye ufahamu mkubwa pia kuhusu Taita Taveta yetu, maana nimetembea sehemu nyingi. Basi langu tu, kwanza nataka nitoe onyo kwa ma MCAs wetu. Hii onyo si kwamba nawatishia, bali ni kitu kitafanyika. Tumepata hasara ugatuzi wa kwanza, ugatuzi wa pili, sasa tuko katika ugatuzi wa sehemu ya tatu. Taita Taveta hatuna cha kujivunia katika ugatuzi kwa tamu hizi tatu, ambapo sasa ndio tunaona kidogo kuna kiongozi tumepata na kuna mchakato ambaye anaiendeleza, na tunaamini kwamba hawezi endeleza michakato asipopata viongozi ambao watamshika mkono, na naamini kwamba hawa ndugu zetu ma MCAs kila mmoja aliingia uwanjani na akaeleza sera zake, na waliochaguliwa sio walisimama peke yao, walisimama wengi. Kwa kuwachuja tukaona hawa walikuwa na moyo na mwito wa kututumikia watu wa Taita Taveta, basi tukapatia jukumu lao la kuangalia sheria, vile kaunti itaongozwa na mambo ya kutekelezwa katika kaunti yetu. Japo la kutushangaza sasa tunaona kwamba ni kama hao ma MCA ni kama wale wale waliokuwa wakati ule, ni tumbili tu wajipaka rangi, lakini naona ni wa msitu ule ule. Sasa sisi onyo letu ni kwao ni kwamba spika si mwanasiasa. Spika huchaguliwa na anapoomba ombi la kuwa spika katika county assembly alikuwa na mafundisho yake ama masomo yake yalikuwa yametosha, ndio maana waliomba wengi na akapewa yeye. So tunajua ndugu yetu Wisdom alikuwa anafaa, na wao wenyewe ndio wakamvet na wakampitisha. Leo hii imegeuka vipi? Wanataka kumuondoa na wao hawajatuambia wanamuondolea Wisdom nini. Hayo mambo matatu ambayo ametajiwa, nataka kusema ni uongo, kwa sababu tunajua katika hao hao MCA kuna wengine wako katika EACC wanachunguzwa kwa sababu ya matumizi mabaya ya fedha zetu, na hatujapata ripoti haya matumizi, tayari wamekimbia mbio, wanataka kumtoa Wisdom. Sisi ndio ma MCA wa ground, wao tulituma tu ayo mmoja tuwakilishe kule county assembly, lakini sisi tutachoma moto kule chini mahali wanakuja kukaa. Onyo ni kwamba Taita Taveta kuna mambo muhimu yamekuja, kama mwekezaji ambaye amekuja anahitaji ma MCAs wakae chini pamoja na governor wapitishe mambo ya muhimu yanayotakana Taita ni kwamba yanazalisha mambo muhimu Taita. Sasa wasije kutumia kigezo cha kumimpeach speaker ili watatize hizo project ambazo zinakuja. Tunawapea onyo, na tena hata sisi tuna elimu yetu ya kututosha. Mswada hauwezi pelekwa leo leo, upitishwe leo leo, mtu aipitishwe siku hiyo hiyo. Hiyo ni kadu anacheza kutishia spika. Tunaomba Wisdom asimame imara, tuko nyuma yake, na ikibidi wale ambao wanasumbua atueleze, tuwatembelee. Sasa ni wakati wa kutembelea viongozi wa Kora Taita, tutawatembelea mmoja mmoja, na ikibidi pia tuwaondoe, tuweke wale ambao wanafaa kutufanyia kazi. Hatutangoja miaka 5 safari hii, tutatembea nao unyo kwa unyo, tuone kwamba tunafaidika katika ugatuzi huu. Cha mwisho nimalizie ni kwamba mambo yanaendelea kule County Assembly. Tunataka kabla waende wajadili wayapitishe, watuhusishe wananchi, maana sisi tuna mamlaka, katiba inaturuhusu, tunaweza kufuata sheria ama tuende wenyewe. Kuna direct na indirect. Sasa hivi tutatumia mambo ya indirect, tutawatembelea direct kule assembly na watuambie wanataka kufanya na sisi ambao tunataka wafanye, tutawashikilia na watekeleze hilo. Kwa hivyo sisi tunasema Wisdom tuko nyuma yake, na mpaka sasa hii tunajua ndio spika wetu. Ule aliweka ni wao wa kutekeleza masuala yao, lakini yule spika wetu ambaye analipwa na ushuru wetu tunajua ni Wisdom na hatujui mwingine. Wisdom number 1, Wisdom number 2, Wisdom number 3 ndio spika wetu hata sasa hivi. Ule waliweka ni wao. Sasa sisi tuongoja Wisdom atatuambia nini. Tuko nyuma yake na bado ndio spika wetu. Asanteni kwa hilo.
Jina naitwa Lorena Waguda, mkaaji wa Voi. Okay, kuhusu swala lizima la yenye wenzangu wameongelea kuhusu ma MCA, yangu ni kusisitiza, juu mimi ni kijana wa Voi, so mimi nasisitiza like MCAs wanafaa wafanye kazi, na tulikuwa tunafikiria wataanza na vijana, waanzie chini, ndo at least vijana ni nguvu ya taifa. So tukianzia na vijana na wakituonyesha kwamba wanaweza fanya kama wao, Hatutakuwa na shida na wao. But sasa venye wanataka kufanya venye wao wanataka, I guess this time round itakuwa vibaya sana juu they won't like it. Juu vijana sasa ni kama tumeinuka na we know our rights. And maybe venye wamesisitiza, I guess we should be coming for them.
Ukiangalia si Taita Taveta peke yake, ukiangalia mabunge yote ya kaunti Kenya nzima wamekuwa wakiwashika mateka spika. Spika kama hata dance kwa tune yao, basi inakuwa anaondolewa, na wanajua kwamba wako na nguvu, wakishamuondoa yeye pale, basi inakuwa ndio mwisho. Kwa hivyo ndio maana nimependekeza kwamba seneti iweze kutunga sheria na kuweka mikakati mwafaka ambayo spika wakimuondoa wao wapeleke kule katika Senate. Na katika Senate pale kunajua kuna watu ambao wako sober, kuna watu ambao wana reason vizuri, wataangalia kweli hizi grounds ambazo zimewekwa pale ni grounds za maana. Maana ukiangalia kama hizi ambazo zimewekwa kwa huyu speaker wa sasa wa Taita Taveta, lack of confidence. Lack of confidence utasema ni nini? Ni kitu ambacho hakieleweki. Yaani wewe kama mimi nimekosa kufanya ambacho unachokitaka wewe, unasema kama ni lack of confidence. Ukiangalia unasema incompetence. Kivipi? Unajua tunapaswa kuelezwa kama wananchi hivi vigezo ambavyo wamevitoa kwa namna gani. Ukiangalia nikueleze kidogo kwamba katika hili bunge letu la County Assembly, role za MCA ni tatu: legislation, representation na oversight. Lakini hapa kwetu unapata ma MCA wao ndio wamechukua kwamba wana implement projects. Ukiangalia macheki, sijui watu wanapewa nini, maendeleo yanafanywa yote na ma MCA. Sasa hao wao kama wao ndio wanafanya implementation, wata oversight saa ngapi? Watamuuliza governor hivi hizi pesa zinatumika vipi kama wanazitumia wao? Kwa hivyo sisi tunakuambia kwamba ma MCA wafanye kazi ambayo walitumwa na katiba kwenda kufanya katika bunge lao, na kama hawawezi wakae kando, na kama hawawezi kukaa kando, tutawatoa wenyewe, tutawaweka kando sisi. Unaona, manake Article 1 ya Constitution inasema sovereign power belongs to the people. Now you can exercise directly ama indirectly. Kwa hivyo wataamua wao kama watafanya kazi ama sisi tutawafundisha kazi inafanywa vipi.
Kimalizia, mko na pengine mnapoketi kuona vile kunaendelea, mnaweza kuwa na time frame kwamba ni wakati fulani msipo nini tutakuwa tumewafanyia hivi.
Mimi nafikiri kuanzia sasa tuwapatia kama mwezi mmoja kutoka leo wahakikishe kwamba wamesuluhisha hili tatizo. Kama hawatakuwa wamelisuluhisha, basi sisi kama wananchi tutatafuta mbinu ya kuhakikisha kwamba hilo tatizo limesuluhishwa kwa njia ambayo inampendeza mwananchi mwenyewe. Maanake sisi kama nilivyokuambia hapo mbeleni, hatusupport MCA wala hatusupport speaker. Sisi tunataka maendeleo katika jamii yetu ya Taita Taveta. Maana ukiangalia Taita Taveta iko nyuma sana. Kila kitu, hospitali hamna dawa, wananchi hawana mashamba, ni paki ile Amboseli haizungumziwi mpaka leo, hatujui imefika wapi. Ukiangalia Iron Ore Kishushe bado sasa hivi wameanza kusema ho ho ho, lakini bado hakuna suluhisho mwafaka ambayo. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba wazungumzie masuala ambayo yanamhusu mwananchi, na kama hawataki basi sisi itabidi tuwatembelee tu vile ambavyo mwenzangu amesema hapa, na kuwatembelea ni kuwatembelea kikweli kweli, maanake tunajua nyumba zao, tunajua wanaishi wapi, tunajua tutawapata wapi.
Tuwatembelea, tuwatembelea. Kuna siku alisema tutakutembelea.
Kwa hivyo si vitisho.
Ndugu zetu kuna mtaani.
Sisi tunawaambia, tutaomba tutaenda kwa heshima na kwa upole, tafadhali tufanye kazi vile, fanyeni kazi ambayo mlitumwa kufanya, na kama haitawezekana basi tutatumia mbinu zingine za kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Maanake sisi tumesema raundi hii lazima maendeleo yapatikane hapa Taita Taveta, liwe liwalo, lazima kuwe na maendeleo. Asante.
Kwa majina naitwa Shadrack Mwakesi, mimi ni mkaaji wa hapa Voi. Langu ni kwamba kusikia habari ya kwamba spika anakuwa impeached, nimefadhaika sana kwa sababu naona Taita tumerudi katika zile zile enzi za ugatuzi wa mwanzo. Hii hali inatusababisha maendeleo kuwa hakuna hapa katika maeneo yetu. Mimi nilitarajia MCAs tuliowachagua wataenda washikane na huyu spika na gavana wetu Mwadime ili maendeleo yapatikane. Taita saizi ni miaka 15 ya ugatuzi, tumepoteza kila kitu. Hakuna chochote tunafurahia ama tunaweza sema hii ni faida ya ugatuzi. Saizi tumepata kiongozi, angalau kuna mabadiliko yanataka kuja, wameanza malumbano. Haya malumbano si mazuri. Mi naomba MCAs wetu bungeni mnapoketi, hebu jaribuni kuelekezana kuleta faida katika huyu mkaaji wa Taita. Mimi ningependa kuwaambia hivi, kama spika anatoa ushauri wa maana kuhusiana na masuala ya mwananchi, vipi mnaenda mnataka kumpinga ama mkiona amewakatalia jambo mnaenda mnataka kumng'oa mamlakani? Mfano nitatoa Hivi juzi kulikuwa na hii budget, hii finance bill ilivyopitishwa, nilipata habari kwamba wa MCAs wanataka kwenda kuijadili Mombasa. Ilikuwa na haja gani kwenda kuzungumzia hii finance bill Mombasa, ili hali hata Taita tuna hotels, tuko na majumba makubwa ya kuweza kuketi na kujadili haya mambo? Mfano mkishauriwa na Wisdom ya kwamba hebu tukaeni hapa Taita tuzungumze, hiyo tayari imetosha kiegezo cha kung'oa mtu mamlakani. Mimi nawaomba MCAs, tafadhali, tunaumia hapa mashinani na nyinyi ndo tunategemea na maendeleo yako hapo. Hii pesa si tusaidie jamani, mwananchi wa chini analia kwa sababu ya nyinyi na tunaomba maendeleo. Kwa hivyo mimi na support Wisdom awe speaker aendelee, kwa sababu mimi naona ile elimu alionayo, huyu ni mtu amekuwa mpaka DC, ana akili ya administration, ana akili ya procurement, ana akili nyingi za mambo na ya mambo na bunge la nini la county. Sasa tayari huyu mtu mnamtoa, mnabadilisha mwingine, tutapata wapi maendeleo kama hali zitakuwa za kubadilishana kila siku? Hofu yangu ni kwamba naona bado mnataka tukae tena miaka 15 ya ugatuzi, Taita iwe ni zero. Mimi naomba hebu angalieni mwananchi wa chini na muache kuangalia maslahi yenu kama wabunge wa kaunti. Na ikiwa hii hali itaendelea, mkae mkijua mnatazamwa, wananchi wanamuona, wananchi wanasikia yale mambo mnafanya. Kwa hivyo tunataka kuona mabadiliko iwezekanavyo haraka ili tuone maendeleo yanapatikana.
Kwa majina naitwa Mzee Kombo Mwana Kikala, na sina maneno mengi, ila number one ni mshangao. Number two, katika haya maneno yangu machache ni kuwa hii ni wazi wale waliosema corruption will fight back, sasa it is fighting back, sababu ukiangalia sifa zote za spika ni kuwa yeye amejitokeza kama champion wa kuzuia watu wasile hovyo, lakini imeonekana ni lazima aondolewe, watu iwe business as usual. Kitu ni kumwambia spika asiwe na wasiwasi, ana wananchi na Mungu yuko na yeye. Haya ndio maneno tu ya kuwaambia hao, ni wao wanaelewa. Kila siku wanatuambia corruption, corruption, kumbe imejitokeza wazi kwa upande wao. Mungu anawaona na nyote nyinyi, Mungu anawaona. Siku yenu yaja. Asante.
Kuna hili la mwisho la kusema Gen Z wamezoea kusema tutamtembelea, tutafanya nini. Unafikiria ni formula nzuri ya kizazi cha sasa kuweza kubadilisha mazingira ya nchi kisiasa?
Unajua, ukizungumzia Gen Z, mimi siku ya maandamano msichana wangu alinipigia, ni Gen Z, baba naenda maandamano. Mimi nikawa najua ni yale maandamano yetu ya kurushiwa tear gas, ya kupigwa, ya kufanyaje. Nikamwambia mambo matatu ama manne. Number one, chukua maji. Number two, chukua handkerchief. Number three, tembea kando kando ya, usiwe katikati, sababu mambo yanaweza kuharibika. Sasa saa hizi sisi kama wazee hatuwezi kuingilia, yetu ni kuwasupport. Chochote Gen Z watakachofanya, sisi kama wazazi tutawasaidia, na sisi tunangojea watuite. Pia sisi tuna maneno machache ambayo tunaweza fanya, lakini wao tutawaweka mbele kama watoto wetu.
Kwa majina naitwa Jael Shuma na nimekuja hapa kuongelea hili swala lizima la viongozi wetu. Viongozi wetu tulioweka watuwakilishe, waangalie shida zetu kuanzia from the ground, watuangalie zile shida tunapitia, ile matatizo tulionayo, lakini ni kama wameingia kwa ofisi wametusahau, wamesahau zile shida tunapitia, na imekuwa kilio chetu kinaenda bure. Ndio maana hata imepelekea mambo yote haya kufanyika, visa vyote hivi kuwa, maanake wamekuwa sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Na nadhani mwisho wao umefika, punde si punde watatoka kwenye viti na warudi chini mahali walitoka, ili wakumbuke zile shida zimewapeleka pale ni sisi wananchi na si wao wenyewe. Mi naona kana kwamba wakifika kule wanajisahau, wafika kule wakishapata zile pesa kidogo kidogo wanasahau pia kuna wanawake huku chini tunawaangalia, tunawatazama, tunawaangalia pia kama role models, watuwakilishe, wapeleke shida zetu, lakini at some point tunaona wanatufail.
Jina mi naitwa Oliver Mgereza, mkazi wa hapa Taita, human rights defender. Mimi kitu imenifanya nimekuja hapa, ninasikitika sana na ile hali ambayo inaendelea katika County Assembly ya Taita Taveta. And this is not the first time. Last regime tulikuwa na issue kama hii ambayo ilitupotezea muda na saizi tena yameanza tena. Mimi naomba hivi, my recommendation is this.
Hii mambo ya kuwa MCAs wako all powerful na wanaweza tishia mtu yoyote hapo kwa county government, tunaomba iishe. We need sheria zitungwe hata kama ni na Senate za kuprotect watu kama speaker. Maybe kuwe na security of tenure or something like that, because these people, they are taking advantage ya kuwa they can make, wanaweza fukuza mtu, so they are holding these people at ransom. Wasipofanya ile kitu wanayotaka, wanampeleka nyumbani ama wanamsukuma vile wanavyotaka. Number two, these people tuliwapeleka hapo county assembly kwa ajili tunataka service delivery. Tuliwapeleka pale sababu ni waenda kutufanyia representation na watutungie sheria na wafanyie oversight, sio sababu ya kuenda kuonyeshana ubabe pale. Sasa mimi nauliza mwanzo, sheria inasema, I'm talking now about expenditure ya county assembly. Au wanapiga speaker vita na mimi nataka watuelezee hivi, ni pesa ngapi county assembly wanatumia kwa expenditure, because sheria inasema it is capped at 7%, kuna ceiling. Nataka watuambie ile pesa saizi wameweka kwa budget ya this current financial year, the last financial year and the previous one, walitumia 70%, beyond 70% or below 70%, because matumizi hayatumiki vizuri na hatuoni maendeleo kwa chini, lakini tunaona ma MCA wanaishi tu vizuri and they are comfortable. Mimi yangu ni kusema malumbano yaishe, hawa watu wakae chini, viongozi wetu tuliowachagua including the speaker wakae chini, wazungumze, wamalize mambo yao as soon as possible. And this is not a request, it's a demand. They need to sort out their issues, alafu ndio wafanye service delivery. Otherwise hii Taita tutakuwa tuna stagnate, one step forward, two steps back.
Mimi naitwa Joseph Mwadime na ni mkaaji wa Taita Taveta na ni mpiga kura. Hata hiyo kura yangu ndio yenyewe imefanya mpaka nikawa hapa sasa hivi, kwa sababu nashangaa kwa nini Taita Taveta kila wakati inabaki nyuma na hatuoni maendeleo. Chanzo ni wale tuliowachagua, wakifika kwa county assembly wanajisahau nini kimewapeleka kule, nini wanaenda kufanyia mwananchi, wanaweka tumbo zao mbele. Tafadhali acheni kuweka tumbo zenu mbele. You as our MCAs, jueni nini kimewapeleka huko. Mnaenda kufanyia mwananchi kazi, lakini sio kwenda kulumbana huko, kwani inasikitisha sana kama kila wakati tutakuwa tunasikia malumbano kwa nini kwa county assembly instead ya kupeleka mjadala ambayo inasaidia mwananchi wa chini. That means you have already forget what has sent you there. Tafadhali wake up and we are watching you. Please, MCAs nyote wa Taita Taveta, amkeni na mwache haya malumbano.